Mtazamaji wa Global TV, hii ni We Back 2020, We are back 2020, mwaka 2020 tunarudi kwenye masuala yote ya uchaguzi kama ambavyo siku zote huwa nakujuza. Mimi ni Sako Rumba Le Babas. Leo hii niko katika jimbo la Arumeru. Hapa ndipo ambapo siasa za upinzani zilipata nguvu kwa kipindi fulani hadi ambapo meza ilikuja kupinduliwa na mbunge wa hivi sasa kutoka chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John D Pallangyo, daktari huyu. Leo hii niko na katibu wake ambaye anafahamika kwa jina la Hungure Mbwana au tumepata nafasi ya kuongea naye kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, yeye ni mwenezi wa chama cha CCM katika jimbo hili la Arumeru na wilaya ya Arumeru, lakini cha pili, yeye ni katibu pia wa mbunge huyu Dr. John D Pallangyo ambaye ni mbunge wa jimbo la Arumeru. Hivi vyeo viwili anavifanyaje kazi, anawezaje kutekeleza majukumu yake katika nafasi zote hizi mbili? Lakini pia changamoto kubwa imekuwa ikimkabili vijana wengi au wanachama wengi wa CCM wamekuwa wakiwa na ile wanasema mwitikio wa ile nyimbo ikiwa ni mwangu wa ile nyimbo ikiwa inajirudia ya kusema kwamba mtu mmoja cheo kimoja. Sasa yeye ni mtu mmoja vyeo viwili. Hii imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa anazokutana nazo katika kutekeleza majukumu yake, na mara zote amekuwa hawajibu. Niwahi kuona kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii wakiwa wanamuuliza kwamba wewe inakuwaje unafanya hivi na hivi huko hivi na hivi, chagua moja, lakini amekuwa hajibu. Leo hii naamini tutapata majibu mazuri sana kutoka kwake kwa sababu tupo naye kwenye We Are Back 2020 mwaka 2019 tukitafuta mwaka 2020. Mheshimiwa Hungure, karibu.
Asante ndugu yangu Bwana Korumba, nakushukuru sana.
Arumeru mnasemaje bwana?
Bana Arumeru sisi tuko salama, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Umeona tumetoka kwenye kipindi cha uchaguzi, tumeshinda. Kumbuka niliojiwa kipindi fulani, hata wewe mwenyewe ulinioji baada ya Chadema kuzungumza mambo fulani, nikakwambia tu kwamba ni watu wanaogopa, lakini Waswahili wanasema mtu asiyotaka kwenda anaweza kukuchelewesha kwa sababu atakuwa na sababu nyingi.
Si ndio? Okay.
Lakini umeona ilivyotokea, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Mchuano ndani ya chama, hongereni kwanza kwa kushinda, lakini mchuano mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ulikuwa ni wakati wa kumtafuta mgombea wa kwenda kwenye uchaguzi ule wa marudio baada ya Mheshimiwa Nassari kutenguliwa na bunge. Baada ya hapo mchuano mkali baada ya John D kuchaguliwa, changamoto kubwa iliyobakia kwenye chama hivi sasa ni yale manunguniko ambayo wanachama wa CCM wengi wa kutoka ndani ya jimbo la Meru na wengine nje wamekuwa wakihisi kwamba kuna hali ya kupendelewa kwako wewe kwa sababu ni mwenezi wa Meru, lakini pia ni katibu mwenezi, katibu mwenezi wa chama, lakini pia ni katibu wa mbunge baada ya uchaguzi ule. Hili unalizungumziaje?
Jambo la kwanza nataka kuwasaidia jambo moja. Ni kweli kwamba nimekuwa sio mtu wa kujibu mambo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu gani huwa sijibu? Unajua, anapozungumza mtu akawa anazungumza vitu ambavyo havipo na naona kwamba ni vya hovyo, siwezi kumjibu. Hilo moja, kwa sababu Waswahili wanasema pia ukimya ni majibu. Lakini bii yake kati ya wale waliokuwa wanazungumza wote kwenye mitandao ya kijamii pale, hakuna mtu wa jimbo la Arumeru Mashariki. Wengine wanatoka jimbo la mjini Arusha, unaona, wengine wanatoka majimbo mengine. Hakuna automatically aliyokuwa anazungumza wanayotoka jimbo la Arumeru Mashariki au wilaya ya Meru kichama, hakuna. Lakini moja iko hivi, lazima watu waelewe, ukatibu mwenezi ni kazi ya kujitolea. Na watu wakimuona mtu barabarani akifanya kazi hizi, huwezi kuamini. Katibu mwenezi anapewa posho ya shilingi ngazi ya wilaya.
Ngazi ya wilaya.
Kwa hiyo wanaona namna ambavyo kazi ninazozifanya ni kazi kubwa za kuisaidia CCM. Na ninafanya kazi hizo kwa sababu ya mapenzi yangu ya dhati na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi nikiwa mimi si kiongozi, lakini nikiwa nafanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Lakini unapokuja kuwa msaidizi wa mbunge, msaidizi wa mbunge sio ajira ya serikali. Kinachozungumzwa ni ajira ya serikali. Kama wewe ni kiongozi wa chama alafu ukapata nafasi ya kuteuliwa kuwa kiongozi wa serikali, kwa mfano tulikuwa na mwenyekiti wa umoja wa wazazi wa wilaya yetu ya Meru, rafiki yangu Simon Peter Kaya. Alikuwa mwenyekiti wa wazazi, ameajiriwa na serikali kama afisa mtendaji wa kata. Alipoajiriwa, umekuja waraka rasmi kwamba walioajiriwa na serikali waachie nafasi moja.
Lakini usaidizi, yani unapokuwa msaidizi wa mbunge sio ajira ya serikali, ile ni hisani ya mbunge. Yani ni sawa na mtu ana sherehe alafu anaamua kwamba nimtafute MC gani wa kusherehesha nini sherehe yangu ninayemwamini. Sasa imetokea bahati nzuri mheshimiwa mbunge ameniamini mimi. Wake anapokuwa hayupo ndani, yuko bungeni kwa shughuli za kibunge, anapokuwa yupo nje ya jimbo, basi mimi nifanye kazi za jimbo, nifanye kazi za kumwakilisha jimboni ili aonekane uwepo wake akiwa yupo pale. Kwa hiyo lazima waelewe watu wote wanaolalamika hili, ni waombe kuwaambia tu kwamba usaidizi wa mbunge sio ajira ya serikali. Ningekuwa mimi nalipwa na serikali na nimeajiriwa na serikali, ningeacha nafasi moja, aidha ningeamua kuwa msaidizi wa mbunge au ningeamua niendelee kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kazi zote hizi mbili hakuna ambayo nalipwa mshahara mimi na serikali, au kwenye uenezi silipwi mshahara na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninafanya kazi ya kujitolea, ninafanya kazi ya uaminifu wangu kwa chama changu.
Moja kati ya vitu ambavyo labda vinasababisha haya maswali kuibuka, kwa sababu labda ni mwenezi, wanahisi labda umeteuliwa na chama, ni sababu gani ambayo imekufanya wewe uaminike na mzee na kuteua kuwa katibu wake?
Nashukuru sana. Jambo la kwanza kilichosababisha mimi niamini kwamba mheshimiwa mbunge ameniamini, kwanza mimi ni mtiifu kwake, lakini ni mwadilifu kwake. Utakumbuka kwamba alianza harakati hizi kuanzia mwaka 2014 na akafanya mambo makubwa sana kwenye jimbo hili, akisaidia jamii na kufanya mambo mengi. Na kipindi hicho tulikuwa tuko kwenye upinzani. Lakini baada ya hapo 2015 wakati tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, ilitokea kuambiwa tutafute vijana wawili ambao wanaweza kuwa waadilifu, wachapakazi, wajasiri, lakini wanaweza kufanya kazi ya CCM kwa kujitolea bila malipo yoyote. Sifa hizo ziliniangukia mimi kwenye jimbo la Arumeru au kwenye wilaya ya Meru. Nikachukuliwa nikaenda Dodoma. Tukaenda pale tukapata elimu kwa ajili ya kuhakikisha tunatafuta kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini vile vile kutafuta kura za mbunge na kutafuta kura za madiwani. Na ninakumbuka kwenye mafunzo yale mpaka leo nina kitambulisho kilichoandikwa Captain wa Magufuli, mpaka leo ninacho. Kwa maana hiyo ilikuwa ni imani ya viongozi hao kwangu kwamba nilikuwa na sifa hizo za uadilifu, lakini na msimamo. Kwa sababu tumewaona vijana wengi wakiwa hawana msimamo, wamekuwa wakiyumba. Mimi nimekuwa na msimamo na Chama cha Mapinduzi kuanzia nimezaliwa mpaka hapa nimefikia.
Ukarudi kumtafutia kura Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge ambaye sasa hivi ni katibu wake, lakini hamkushinda wakati ule. Hauoni kwamba haukutenda vema kiasi kwamba haustahili kuwa karibu naye?
Okay, moja lazima ifahamike. Kipindi hicho mimi sikuwa na madaraka yoyote ya kiuongozi kwa ngazi ya wilaya, na kuna mambo mengi nilitoa ushauri, lakini kwa kipindi hiki ushauri ule haukufanyiwa kazi. Lakini bii yake kilichokuja kutuletea shida ni ujio wa Mheshimiwa Edward Lowassa kuhamia upinzani. Lowassa amezaliwa Ngwandua kwenye wilaya ya Meru. Kwa maana hiyo alikuja akisema hapa ni nyumbani, na ndio maana unaona Mheshimiwa Rais hakupata kura nyingi sana katika eneo hili la ukanda huu wa kaskazini. Hilo ndilo lilileta shida. Lakini baada ya hapo tumeendelea kuwa waadilifu, na hicho ndicho ambacho kimemsababisha Mzee Pallangyo kuniamini mimi, Dr. Pallangyo, kwa sababu baada ya uchaguzi wa 2015 wanasiasa wengi walimkimbia wakamwacha. Lakini mimi kwa kuwa sikuwa kwake kwa ajili ya maslahi, nilikuwa kwake kwa moyo, kwa sababu naipenda CCM na nilikuwa ninampenda ashinde mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo nilibaki kuwa naye na akaendelea. Hicho ndicho kilichosababisha aniamini na aone kwamba bado nastahili kuwa karibu naye na kufanya kazi zake.
Okay, sasa unatekelezaje majukumu yako ukiwa katibu mwenezi wa chama ngazi ya wilaya, lakini pia ukiwa katibu wa mbunge?
Jambo la kwanza, kazi hii ni kama kazi moja, kwa sababu katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ukisoma kwenye katiba, majukumu yake ni kuhakikisha, yani ni kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Kwa hiyo ana mandate ya kufuatilia serikalini, kwenda kuangalia ilani inatekelezwa kwa kiwango gani, lakini kuhakikisha pia wananchi wanafaidika nini Na utekelezaji huu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukimwangalia mbunge anazungumzwa kwamba ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo kazi ni moja. Nikiweza kuisimamia CCM vizuri, ikasimamia serikali vizuri, ilani ikatekelezwa vizuri, nimeisaidia CCM. Lakini bii yake nikiweza kusimamia majukumu vizuri ya mheshimiwa mbunge, wananchi watakuwa na imani na mbunge, watakuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Na hivi tunavyokwenda kwenye uchaguzi, tunatamani mbunge wa CCM washinde, tunatamani madiwani wa CCM washinde. Usimamizi wangu mzuri, kwa sababu majukumu yote haya ni yangu, kuhakikisha CCM inashinda, kuhakikisha mbunge anashinda. Mbunge akishinda tayari ni CCM imeshinda. CCM ikishinda tayari ni mbunge ameshinda. Serikali ikifanya kazi vizuri, ina maana kwamba tayari wananchi watakuwa wameridhika na utendaji kazi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo na mimi ni sehemu yake. Kwa hiyo ni kazi moja tu, wala sio kazi mbili tofauti. Kazi ni ile ile ambayo unaweza kuifanya.
Okay, hofu yao labda pia wengine ambao wanatamani kugombea mwaka 2020 kama kipindi ambacho kinavyosema kwamba tunarudi mwaka 2020 kwa nafasi hiyo hiyo ya ubunge. Kunawezekana ukafanya vizuri sana, lakini watu wakahitaji pia na wao kuwa sehemu ya kuendeleza yale mazuri ambayo umeyafanya. Wewe ni katibu wa mbunge lakini pia ni mwenezi. Kunawezekana ikawa ni sababu ya wao kukuhofia na kuwekea chuki, wakihisi kwamba unaweza ukawa sehemu ya kufanya maamuzi ya kuwakosesha wao nafasi ya kuwa wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi.
Hayo ni mawazo ya kufikirika. Wanawaza jambo ambalo halijatokea. Lakini bii yake utaratibu wa chama upo. Mbona mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa? Lakini bii yake mimi ni mjumbe tu pale. Kuna mwenyekiti, kuna katibu ambao ndio viongozi wenye mandate kubwa katika wilaya yetu. Na mimi ni mjumbe. Ina maana wakiwa wanahofia hivyo, ina maana basi mimi hata leo nikiacha usaidizi wa mbunge nikabaki kuwa mwenezi, nikakaa kwenye kikao, yatatokea hayo wanaoyazungumza. Lakini chama hichi ni chama kikubwa, ni chama kenye demokrasia pana sana, lakini ni chama kenye kuheshimu mawazo ya watu. Mimi ni mmoja, na hata kama ni kura ya kwangu ni moja. Kwa maana hiyo haina uwezo wa kubadilisha jambo wala kufanya jambo jingine kwa jimbo la Meru. Watu wa Meru wote wana akili timamu na wana uelewa mpana na wanajua, unaona. Na hata hawa wagombea waache wasiwasi, hayo ni mashaka tu, unasikia, ni mashaka tu.
Ni mashaka tu. Okay, lakini pia swala la bakshishi, kuna watu wanahitaji misaada kutoka kwa mheshimiwa mbunge, inaweza kuwa ya kifedha. Kuna uwezekano wanaenda direct kwake, wanaambiwa bana, mpitieni kwa mbwana, mwambieni mbwana bana. Au kuna wakati anataka atoe, wao wanahisi kwamba ikipitia kwako haiwafikii vizuri. Imekuwa ni moja kati ya sababu zinazojenga chuki. Hiyo naizungumziaje?
Nishukuru nizungumzie jambo hilo. Kwanza nikuhakikishie wote wenye mawazo hayo ni wale maasimu wa mbunge wasiomtaka kisiasa au wasiotaka afanikiwe kisiasa. Kwa sababu moja iko hivi, kwa akili ya kawaida kabisa, hakuna mtu anaweza kutaka kumsaidia mtu mwingine akamwambia usimsaidie huyo mtu. Ni mambo ambayo hayawezekani. Na ukiangalia age ya mzee ya Dr. Pallangyo na yangu, mimi kwake ni mtoto, ni kama baba yangu. Kwa maana hiyo sina ambacho naweza kumshauri kwamba usifanye jambo hili. Lakini pia kuna watu wengi wamesaidiwa. Au imekuwaje? Nina orodha ya watu waliosaidiwa na Dr. Pallangyo zaidi ya watu 100 na mamia kwa mamia. Unaona? Wamesaidiwa na Dr. Pallangyo kwa kile kidogo ambacho anafanyaje? Anakipata. Na iko hivi, sio kwamba mzee Pallangyo ana hela. Hapana, mzee Pallangyo ana moyo wa kuwatumikia watu, ana moyo wa kuwasaidia watu. Kwa hiyo unapomueleza shida yako ikamuingia kwamba huyu mtu anahitaji msaada, ni kwamba anakwenda kukaa chini na familia yake, apunguze fedha za watoto wake, apunguze fedha ambazo angetumia yeye ili aweze kumsaidia yule mtu. Sasa watu wanatafsiri kwa lugha hiyo kuona kwamba mzee Pallangyo labda ana hela nyingi sana ambazo anaweza kuzigawa kwa watu. Hiyo sivyo. Sivyo. Kwa maana hiyo siwezi kumwambia usimsaidie Korumba wakati Korumba ana shida na ameenda kwa mzee na mzee akaona huyu mtu ana shida ya kusaidiwa.
Na huwa anakushirikisha kwenye maamuzi ya kusaidia watu kwamba tumsaidie huyo au tusimsaidie.
Ndio. Hapana. Hajawahi kunishirikisha kwenye kumsaidia mtu. Kinachotokea mara nyingi, kwa mfano akafatwa na mtu ana shida, akataka kumsaidia, labda kama yuko mbali, atakachokifanya ni kunitumia mimi Aidha aniambie nenda mahali fulani katafute hela, uchukue hela ukampe mtu fulani, umpe kiasi fulani. Na mimi ninachokifanya ili kuondoa shaka kwenye masuala ya fedha hayo, huwa huyo mtu anaandika barua ya kutaka kukubali kwamba amepokea msaada wa kiasi fulani kutoka kwenye ofisi ya mbunge ili kuondoa mashaka. Lakini hatujawahi kukaa naye kubageni au kushauriana kwamba kuna mtu fulani tumsaidie au tusimsaidie. Haijawahi kutokea, na wala huwa hana hiyo tabia. Yeye mtu yoyote akimuomba msaada akirizika atampa, aidha yeye mwenyewe moja kwa moja au kama yuko mbali atanitumia mimi kuhakikisha msaada unamfikia yule mtu.
Okay, tukiwa tunaenda ukingoni kabisa kwa sababu leo hatuja kuhoji kama katibu, tungekuja ofisini, tumekuja katika maisha yako ya kawaida na hizi changamoto unazozipitia. Unawaambiaje wana Meru ikiwa ni maoni yako ya mwisho sasa kwa wanachama na wananchi wa Meru kuelekea mwaka 2020, na chochote ambacho unahisi kwamba hujakiongea hapa, ni wakati wako wa kuongea kwa dakika moja hii.
Jambo la kwanza ni waombe kwanza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba niwapongeze kwa kazi nzuri tumekuwa nao pamoja kwenye kuhamasishana kuanzia mwanzo uchukuaji wa fomu, kuhakikisha tunasimamia wagombea wetu vizuri, wanajaza fomu vizuri. Niwapongeze viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote, niwapongeze wananchi wote kwa kuwa watulivu na kukiamini Chama cha Mapinduzi. Mimi ninawaomba kuelekea 2020 tukae sawa, tumemaliza vijiji na vitongoji vyote, tunakwenda kwenye udiwani na ubunge. Kwenye ubunge sina mashaka, ninaamini kabisa kwa kazi anazozifanya Dr. Pallangyo kwamba watu wa Meru wameelewa na hata dunia imeona kwamba kazi zinafanyika. Tumewafikia wananchi, barabara zinatengenezwa ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya jimbo letu, lakini tumejitahidi kuhakikisha huduma zote zinakwenda kuwafikia wananchi. Sasa hivi katika jimbo la Arumeru Mashariki ni vijiji 9 tu havijafikiwa na umeme, lakini kuna vitongoji baadhi vimefika umeme kwenye vijiji, kwenye vitongoji hujaenda. Lakini tunaamini kwenda 2020 utakuwa eneo lote wananchi wamepata umeme, kwa sababu kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha umeme unakwenda kwa wananchi ni kubwa sana, na mapenzi ya dhati alionayo kwa wananchi wa Tanzania ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe wananchi wote wa jimbo la Arumeru Mashariki tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa nia njema alionayo, na tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho chama kenye nia ya dhati na Watanzania.
Hivi 2020 wakatokea wagombea watatu, utamnadi nani kati yao na Pallangyo akiwemo?
Kwenye kura za maoni siwezi kumnadi mtu. Kwenye kura za maoni siwezi kumnadi mtu kwa sababu moja.
Utamwacha hata bosi wako mtu.
Kwenye kura za maoni ni kama ambavyo ilikuwa mimi kuwa na mzee Pallangyo haijawa tu kwa sababu nimekuwa katibu mwenezi, nilikuwa naye kuanzia mwanzo. Ni sawa na leo ni baba yangu, kwamba mimi ni kiongozi alafu baba yangu ameingia kwenye kinyang'anyiro, haina maana kwamba nitamfeva kwa sababu ni baba. Nitakaa kusimamia haki kama kiongozi, lakini yule atakayeshinda kura za maoni, nina hakika kwamba nitasimama naye kwa miguu miwili na nitahakikisha anashinda.
Haya wale, naomba inukuliwe kwamba tumeongea nje ya ofisi, tumeongea pia yeye kama mwananchi wa kawaida. Kuna uwezekano ukasema kwamba yeye kiongozi wa chama, kwa nini kaongea hivi, kwa nini kasema hivi? Hapa tuko ofisini jamani, tupo hapa nyumbani kwake na hali ya hewa ya mvua kama hivi unavyoona. Kwa hiyo kuna mazingira mengine au kuna maeneo mengine ameongea kama Mbwana Mungure na sio kiongozi wa chama na sio katibu. Nikushukuru sana wewe ulikuwa unatazama Way Back 2020 kwa siku ya leo. Mimi ni Sakorumba Le Baba.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.